Karata ya pili walioiteza wakaifanya hivi vita vya nani ataongoza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya kinyumbani, vita baina ya matumbo ya Kikureshi na Bani Hashim ambao wote Makureshi. Kwa hivyo hivi ni vita vya kinyumbani tu, kama Saidna Abubakar alivyomwambia Abbas bin Abdul Muttalib, farrasulu Muhammad minna wa minkum, Muhammad mvetu sisi, mvenu nyinyi, mvetu sisi huyu, hatuna vita sisi. Kwa hivyo madamu hivi vita vya nyumbani, basi ingie watu wanne, tupatanishe sisi wenyewe, tutafute suluhisho ambalo litakuwa la uadilifu. Na suluhisho la uadilifu ni kwamba Bani Hashim, nyinyi ndugu zetu Waislamu ndio mlompata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali tulivyokuwa zamani, tulikuwa sisi uongozi wote umeenea kwa Waarabu, Makureishi wote. Sasa nyinyi kipindi hichi chote cha miaka 23 uongozi ulikuwa wenu, Mtume alikuwa katika nyinyi. Sasa wakati umfika na haya matumbo mengine nayo yapate nayo sehemu ya hii keki. Kwa hivyo sasa, maadamu nyinyi mumpata utume, tuwateni na sisi tupate ukhalifa, kwa sababu huu uongozi wa Waislamu ni urathi tulioatiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwatieni sisi sasa, nyinyi Bani Hashim msiingie mambo haya. Karata ya pili hiyo.